Wahalifu anzeni kutafuta shughuli nyingine halali ya kufanya. Sisi hatupuuzi uhalifu hata kidogo. Tunashughulika na mhalifu kuanzia kiwango cha chini, kumdhibiti kabla hajahama kwenda katika kiwango cha juu, kwa sababu akifika kule juu kabisa kule atasumbua watu sana. Kwa hiyo uhalifu tunatakiwa tuushughulikie katika mizizi yake, tukate mizizi ya uhalifu kila wakati. Na jambo linalogusa usalama wa watu na mali zao liwe ni jambo linalopewa kipaumbele na liwe ni jambo linalofanyiwa kazi mara kwa mara. Muwe na vikao vya mara kwa mara vinavyohusu usalama wa watu na mali zao, kwa sababu hakuna maendeleo yote yatakayo kuwepo kama watu hawana usalama. Usalama ndio nguzo yenyewe ya maendeleo yote. Ukilima mazao yako lazima kuwe na usalama, au sio? Kwa hiyo msiwape nafasi wahalifu hata kidogo. Na jambo linalogusa usalama wenu msilijadili kwa utani utani. Nataka niwaambie jambo linalogusa usalama, jambo linalogusa wahalifu. Wahalifu sio watu wazuri, tusiwachekee hata kidogo. Tulijadili kwa umakini, tulijadili kwa uzito na tulifanyie kazi sote kwa pamoja, kwa sababu sote tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba maeneo yetu yanakuwa salama. Lwanima ikiwa salama, Sawe itakuwa salama, si ndio? Sawe ikiwa salama, Kishiri itakuwa salama. Kishiri ikiwa salama, Buhongwa inakuwa salama. Hatimaye wilaya Nyamagana na mkoa mzima wa Mwanza unakuwa salama.
Ushirikiane kwa kutoa taarifa. Una taarifa yoyote, usiogope, utoe. Mwisho wa siku itatusaidia. Tumeelewana mwana Mwalukila, eh? Na hiyo operation tutashirikiana na nyie wenyewe, wajumbe wa serikali za mitaa, jeshi la akiba. Kuna jeshi la akiba hapa, si wapo? Wapo? Wakata wapo. Tutashirikiana kuanzia muda wowote, wakati wote, sisemi muda. Wake wanaweza wakatoroka wote. Tutaanza operation. Na kuna wengine wana uzoefu wa mambo ya ulinzi, wengine wametoka maeneo mbalimbali hapa, wanaweza wakatupa uzoefu wa maeneo ambayo wamefanyaje, wametoka. Sio lazima Lwanima, anaweza kuwa alikuwa Kishiri, alikuwa Mirongo, alikuwa Buhongwa, alikuwa Mkorani, Butimba, alikuwa anafanya shughuli za ulinzi shirikishi. Ule uzoefu wake akauleta hapa. Kama hapa vikundi vipo na vimekufa, vinatakiwa vifanyeje? Viuishe. Mtendaji, mitaa yote kata ya Lwanima, vikundi vya ulinzi shirikishi virudi, viuishwe, vichaguliwe upya, kwa sababu wanasema vimekufa ni vya muda mrefu. Vichaguliwe upya na vichaguliwe na wananchi, viwe chini ya wenye viti, watachagua kamati, wenye viti watavisimamia, mkaguzi kata atavisimamia, na mimi mwenyewe kama usiji nitafanyaje? Tavisimamia na nitakuja kuvikagua na tutakuja kuvifundisha jinsi gani ya kufanya nini? Ulinzi. Sio wanaingia tu site wanaanza kufanya ulinzi, hawana mafunzo, wataenda tofauti na maadili.
Kupitia mkutano huu wa RPC pamoja na OCD, sisi kama mtaa Mwalukila tumepokea maelekezo yote na tutaenda kuyafanyia kazi, na maelekezo ambayo tumeyapokea ni yale tutaenda kuanzisha kamati za ulinzi shirikishi tuweze kusaidiana katika kulinda amani au kulinda ulinzi na usalama katika eneo letu. Maana kumekuwa na wezi wengi, lakini kwa kutokana na mkutano huu tutajitahidi kwa hali na mali tuweze kuvunja hii cheni na kuweze kuwa na amani katika huu mtaa.
Maelekezo ya Mheshimiwa RPC ya kweli tumeyapokea. Ushauri wangu ni kwamba kila mwananchi ajitahidi kuwa ni mlinzi katika mtaa huu, kwa ushauri wangu, kwa sababu kabla uongozi husika haujafika, wananchi wanafahamu tukio. Lazima wananchi wawe na ushirikiano wa kuweza kutoa taarifa kituo cha polisi pindi watakapoona jambo limejitokeza lenye viashiria vya uharibifu.